Suala muhimu sana. Auliza ya kuwa watu kule kwao huenda ago, sisi huita ago mara nyingi, ingawa ago hutumika kwa wenye kwenda kuvua papa, wale wenye kwenda kuweka ng'onda. Pia mikoko, enda kukata mikoko uketi, hutegemea ile sehemu atakao kwenda na ile mikoko atakao kuipata. Wakipata mingi basi wiki wamemaliza, wengine siku 8, wengine siku 10. Sasa kuswali uswali kule kule wao mikokoni, na mara nyingi uswali mashuani. Swala yao huswali vipi? Ewa. Pili, haya kuna na hawa wangarawa, ngalawa au zihori, vitumbwi vile. Sasa hivi ngalawa kuna racing boat, vile vijitumbwi vijidogo vihori zile, naye henda akafa pengine kuanzia asubuhi mpaka alasiri ndo kurudi. Swali vipi? Ama mashuani hawana wasiwasi, kwa sababu kwenye mashua kule tezi, yani kule nyuma kuna kibini kile, kuna sehemu ambao kwamba uweza ukatandika ukaswali. Labda masala ya kibla, hakuna watu mahodari wa kujua maeneo kama watu wa bahari. Manake huwezi kusafiri baharini ila uwe una nahodha, na nahodha huwi kama huwezi kupima miongo, ni lazima uyue huku ni matlai, huku ni wapi, huku ni wapi. Wale upande wa kibla wewe toa shaka, wao huelewa sana. Lakini huyu nafikiri makusudio yake sehemu ile ambao kwamba ya kusimamia kuswalia kwenye jahazi, sidhani kama wakosa sehemu. Ema kuswali jamaa itakuwa shida, kila ataswali mmoja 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 kwa kadri. Kwa hiyo kwenye jahazi mara nyingi wapata, ila paswali. Na ajabu, mara nyingi wanaokwenda baharini ibada huishika wakati wao wakiwa na misukosuko. Falamma najahum ila albarri, Mwenyezi Mungu asema tukiwaokoa tu wakipata bandarini, khalas umsahau kwamba wao walikuwa na misukosuko na manake hakuna watu ambao kwamba watakawaishi siku zote na wana kitu cha kuweza kuwakumbusha utukufu wa Mwenyezi Mungu kama watu walioko baharini. Bahari ni kitu kikubwa sana sana sana. Bahari ni kitu cha kuonesha adhamatullah, utukufu na ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe ulikuwa watakiwa uishi saa zote wamuogope Mwenyezi Mungu, uangalie watu waliangamizwa na bahari, watu walifanywa sijui kitu fulani kwa ajili ya bahari. Wewe umekwenda ukaokoka, ukiangalia chombo chako hakifalii chochote na kile chombo ambacho kwamba cha wenzako kimewahi kuangamizwa. Watakaomuogope zaidi. Kisiwa kizima kiliangamizwa kwa bahari, kilipandwa kabisa, kisiwa kiligeuzwa. Sasa ukiangalia matukio ya bahari ni makubwa, lakini waendao baharini mara nyingi wao ndio wako mbali na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Haitakiwi, yatakiwa ukiwa baharini, haswa haswa ukiwa baharini umkumbuke sana Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwa kama kwenye kile chombo ni kidogo, yani huwezi kusimama, huna nafasi ya tutakuja katika hadithi ya Mtume swalla sallam alomwambia Imran bin Hussein, salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan fa in lam tastati' fa multaji'an fa in lam tastati' fa mustalqiyan fa in lam tastati' fa ala jamb. Swali vile ambavyo kwamba waona wewe yawezekana, haiwezekani. Bal wanazuoni wamesema lau uko kwenye jahazi, useme jahazi, boti, meli, waogopa ukisimama. Kuna watu akisimama atasikia nini? Kisunzi. Swali kwa kuketi. Mwingine la, yuogopa akisimama, huogopa kuiona ile bahari ilivyokuwa kubwa, hasikii kisunzi, lakini yule mshtuko kuliona lile bahari ni bahari, huogopa.
La, swali kwa kuketi. Nafasi manake kuna majahazi yana nafasi makubwa. Kuna hapa pia sisi Mombasa tunao majahazi, watu waenda na kala wenyewe, ati ukatembezwa baharini ukala, basi tu utoe, Mungu akikujalia senti zikutoke zitakutoka tu. Sasa ukila ndani ya jahazi ndio imekuwa ni, lakini basi tu uende uingie kwenye jahazi ati kisha tu washiwe na nyimbo. Watu wengine kinyume, mimi kila sipendi sauti yoyote, napenda nikisikize kile kama mmetafuna jiwe ni iwe mmetafuna jiwe. Wengine wapenda wakila lazima wawashiwe hichi, wawashiwe hichi, wawashiwe hichi. Almuhimu senti zende tenge. Sasa ikiwa wewe angalia wewe ni njia gani itaweza kukufanya wewe uweze kumwabudu Mola wako. Almuhimu hakikisha, na si kwenye jahazi tu. Huyo ameuliza watu wa pwani, ni kwamba yeye si sana kusafiri na mabasi, lakini wallahi wasafiri na mabasi wengi hawaswali alfajiri, na sijui nani aliwaambia ukiweko ndani ya basi hufai kuswali alfajiri. Ni kweli nitaswali vipi? Swali vile ilivyo. Mimi nakaa kwenye kiti siwezi kusimama. Nimekwambia mimi kama kwenye jahazi nafasi kubwa kushinda basi, huwezi kusimama, swali kwa kufanya nini? Na wewe lakini gari haikuwekelea kibla, ekelea kokote, swali kwa kutunga ule wakati. Then ukifika hoteli, ukifika nyumbani utafanya nini? Utailipa. Lakini umemuonesha Mola wako kwamba mimi wewe umeniwekea wakati na mimi nimeutunga hunu. Jamanini, Muislamu yoyote mwenye akili timamu, mwenye uzima, si halali kuitoa swala ndani ya wakati bila ruhusa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa kama hiyo. Umeambiwa mathalan kama siku hizi hii wedha hii bado watu wengine husikia joto, wedha hii ni kwa wengine mbaridi, melala na mkewe hana cha kuchemshia mai, alfajiri mwambie wewe utetema, mwambie mume wangu nenda kaoge. Kuoga kutawadha mimi siwezi, takufa. Tamwambia swali na janaba lako, baadaye ukiweza kuoga utailipa, lakini ule wakati usipite kwa kuwa wewe hukufanya nini, hukufanya ile ibada ya nini, ya swala. Niko hospitali siwezi, nimetiwa dropu, sasa swali hivyo hivyo. Kwani wewe kama ulikuwa kukula ungekula iye? Mbona kula utafuta namna? Wakati wa kula jamanini, si mtu atatafuta namna? Na wewe wakati wa kuswali tafuta namna yoyote uswali kama ramzi yako. Ulalo kwa hospitali hula kidogo kidogo tu, ila ukiwa mgonjwa wewe hula kweli kweli, wewe si mgonjwa. Alama mgonjwa kwanza hutukia chakula. Sasa wewe kila saa uagizia niletee na mihogo, niletee na viazi, niletee na basi wewe baki huko kwa hospitali, hospitali kwako ni afia wewe. Lakini ukawa utakula kidogo kidogo, ukishuka, jamani nipikie, hemu nipikie, nipikie, unajua nilikuwa hospitali siwezi kula. Kwa hiyo sasa wataka kukomboa kule kula, na sasa komboa swala. Tumefahamu? Kwa hiyo yoyote, si jahazini, si baharini, si bara, si ndegeni. Wanaosafiri kwa ndege, ndege yaondoka hapa saa 9 ya usiku, yuaekelea Amsterdam, yuaekelea Dubai, alfajiri itakupitia huko wapi? Angani. Bali watu wenda hija wakasahau kuswali, swali pale pale ndegeni kwa kutunga ule wakati. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban, ni wakati umeshakutwa kutwa, hufai kuukundua utakavyo wewe. Khalas, time kila mmoja imetiwa stamp. Hii ya dhuhuri ni wakati fulani, alasiri wakati fulani, magharibi, kwa time yake. Ila tu msafiri ana ofa ya swala mbili kuzijoin akaswali time moja, sio kuziswali swala moja, time moja. Hii ni off. Ataka adhuhuri utaiswali na alasiri au alasiri utaiswali na dhuhuri, hii ni off. Lakini hakuna off ati uko safari usiswali kabisa. Hey, ingekuwa ofa nzuri. Lakini niwaambie kitu kimoja, wallahi mtu ni kile kilioko ndani ya roho yake, ile first priority. Angalia wewe, mgeni akija kwako, kuna mgeni akiingia tu, vipi bwana, wahitaji? Bwana, kama nitapata chai. Ye hamu yake nini? Hamu yake nini? Chai.
Mwingine tu akiingia, mwanzo nitandikia mswala, mimi ndio kutawadha mswali, hamu yake ni nini? Mwingine mwanzo mimi kama kuna soda baridi donge, hamu yake ni nini? Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila mmoja ana kitu ambacho kwamba ndio first priority katika akili yake. We mgeni akija tu kwako utajua huyu nini, mwanzo fungulia wifi. He! Maana zamani watu walikiuliza miswala, siku hizi uliza wifi iko, mwambie mimi huku kuna wifi tu, hakuna wifi. Umeona? Kwa hiyo apendao swala ataswali hata kusujudu kwa kishogo, lakini ataswali. Na ambao hapendi hata ukamtia msikitini takuya huyo. Kuna watu ya kueta janaiza hapa wakangoja nda, wallahi, na pengine la babake au la mamake, lakini ye mwenyewe ajiona kwamba hakuwekelea kuingia msikitini ya tele. Nasallallahu salama wal afia. Naam, kwa hiyo umefahamu. Twende la pili.